Serikali yetu kwa sasa imekuwa ikihamasisha swala zima la umahiri mashuleni. Tunapozungumzia swala la umahiri tunakusudia ni kazi za vitendo ambazo zinaweza zikamfanya kijana akajiajiri pengine baada ya masomo. Katika safu ya kijana mahiri siku ya leo nimewiwa kukutana na kijana mahiri mmoja akiwa na wenzake, nimemkuta akiwa na wenzake hapa, anaitwa Ali. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya kilimo katika shule ya sekondari ya Hasnuu Makame. Hebu ungana nami tukapiga naye story. Nimemkuta kabisa yupo katika konde yake akipanda panda hapa, sijui kitu gani. Karibu sana. Kutana na Ali kijana, habari yako bwana?
Nzuri, nashukuru.
Habari ya kazi.
Nzuri, alhamdulillah, nashukuru.
Kitu gani kinaendelea hapa?
Hapa kinachoendelea ni upandaji wa miti kama unavyoona katika eneo letu hili tunapanda miti ya mitungule.
Mitungule.
Naam.
Naomba uangalie kamera yetu kidogo. Na hili swala la kilimo kwako, wewe ni mwanafunzi wa sayansi na unasoma form ngapi sasa hivi?
Naam, science. Form 2 kidato cha pili.
Upo form 2.
Naam.
Swala la kilimo.
Swala la kilimo kwangu nasema yani latusaidia katika mambo mbalimbali.
Ndio.
Kwa sababu kilimo kenda kutusaidia kwanza kuepukana na mambo mbalimbali kama vile weathering. Yani katika mambo ya weathering kule unaenda kuangalia nchi ikiwa haina miti au ikiwa haina mambo ya upandaji wa miti inaweza kwenda kuleta madhara mbalimbali. Mfano inaweza kuleta thermal expansion, inaweza kapelekea kukua au kuharibika kwa miundombinu na kuharibika. Kwa hiyo ilikuwa ni bora kupanda kwa miti ili kwenda kuitunza nchi yetu na kuimarisha nchi yetu katika kiuchumi na sekta nyingine mbalimbali.
Ali, wewe unaonekana ni kijana wa mjini lakini unasoma shule ya Hasnuu Makame ambayo ipo Shamba, mkoa wa Kusini Unguja. Swala la kilimo lingeonekana liko kinyume na wewe. Kwa nini umekuwa interested sana na kilimo?
Kwa sababu future yangu pia nikitoka skuli, kwa sababu dunia itaabiriki. Nikitoka skuli ili niweze kujiajiri mwenyewe katika mambo ya sekta ya kilimo na mambo mbalimbali.
Ndio.
Ili nikitoka hapa pia nipate kwenda kuelimisha wenzangu katika mambo mbalimbali, mambo ya upandaji wa miti na pia kuwakuza kijana katika kiuchumi.
Kwa hiyo masuala ya kilimo kwako yapo kwenye ndoto yako pia.
Pia hapo katika ndoto yangu.
Na toka umekuwa hapa wewe, mazingira yamekuwa kipaumbele kwa namna gani?
Yaani mazingira yamekuwa, yani niseme kwa asilimia, let's say asilimia zote.
Na juhudi gani umezifanya? Labda umeshiriki katika kama klabu za mazingira au vitu kama hivi, hebu tuelezee kidogo.
Yaani kusema kweli nimeshiriki katika klabu mbalimbali. Ukisema klabu ya mazingira, klabu ya extra curriculum.
Na katika klabu ya mazingira mmefanya nini? Umefanya nini hasa?
Katika klabu ya mazingira jambo kubwa ambalo tunaenda kulifanya kwenda kuweka skuli yetu kuwa katika mazingira masafi na yenye afya na yaliokuwa mazuri kwa watu. Kwa sababu tunaambiwa mazingira yakiwa machafu pia yanaenda kupelekea madhara mbalimbali. Kwa hiyo tunaenda kujitahidi ili kwenda kuweka shule yetu kuwa nzuri na yenye kushamiri katika mambo ya kilimo na mambo ya kibustani.
Ndio. Mtazamaji, ni kijana mahiri Ali kutoka skuli ya sekondari Hasnuu Makame akielezea jinsi gani kilimo kimekuwa ni chachu kwake na ni faraja kwake na namna anavyokipambania. Nani ameleta wazo la kutengeneza kilimo hichi? Hapa naona kuna mistari imepangwa vizuri, alafu mitungule imepandwa vizuri. Idea hii umeipata wapi?
Idea hii nilitoa ama tulitoa siku ambayo tulikubaliana, tuliweka kikao baina ya viongozi wa IMVA na mwalimu.
Imva ni nini? Imva.
IMVA hii inakuwa ni klabu ambayo inaitwa Environmental Club, ambayo klabu inaenda kudili na mambo ya mazingira ya kiskuli.
Aha. Kwa hiyo wewe umo katika klabu hiyo.
Naam.
Na hakuna, mnapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa walimu wenu kuhusiana na masuala kama haya?
Kwa kweli tunapata ushirikiano wa kutosha kama unavyoona. Kwa
Ali, muda wa masomo na kilimo unapangilia vipi ili usipitwe na masomo?
muda wa masomo na kuwepo katika masomo, muda ambao nitakao kuwa free na jiweka sawa katika masomo kile ambacho tumesomeshwa, na muda uliobaki nakuja kuweka sawa katika mambo ya kilimo.
Kwa hiyo hii ni extra curriculum.
Naam, hii ni extra curriculum yangu katika mambo ya kilimo.
Nakushukuru sana Ali na nakutakia kazi njema.
Nayo asante. Karibu tena, asante.
Nakushukuru sana. Sikia, huyo anaitwa Ali ambaye yupo katika harakati zake za kujiendeleza kilimo katika shule ya sekondari Hasnuu Makame, akisema kwamba dunia haitabiriki na anapomaliza shule angetamani kuona kwamba anajiajiri mwenyewe labda katika sekta ya kilimo. Nasema hili linaenda sambamba na serikali azma yake ya kuwahamasisha vijana kujiajiri na kuongeza umahiri, na huyo ndio alikuwa kijana mahiri wa Hasnuu Makame siku ya leo. Asante.